Habarini za wakati huu, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu nitakavyokuwa naziposti katika channel hii. Siku ya leo nitaenda kukufundisha jinsi ya kutarget watu wenye birthday, jinsi ya kutarget watu wenye birthday husika, jinsi ya kutarget watu kwenye birthday zao. Sasa jinsi ya kutarget watu kwenye birthday zao inakusaidia wewe mfanyabiashara kuwauzia bidhaa zao kiurahisi. Hapa nitaorodhesha, kuna biashara nyingi lakini nitaorodhesha baadhi tu kama biashara 8 ambazo kama wewe ni mmoja wapo unafanya biashara hizi, basi itakusaidia kutarget wale walengwa na kuwauzia bidhaa yako. Mfanyabiashara wa kwanza kabisa ambaye anaweza akatarget watu wa birthday, tunasema ni mfanyabiashara yule ambaye anauza matisheti. Nadhani huwa unaona kuna matisheti yale yameandikwa sijui Queen Aboni ni April, King Aboni ni Agosti. Sasa ukiwa na biashara kama hiyo inakuwa ni rahisi kutarget wale walengwa na kuseti tangazo lako sponsored ads na mwisho wa siku ukawauzia. Na uzuri wa biashara matisheti hiyo hai limit kwenye eneo lilopo tu. Hiyo unaweza ukauza hata nchi nzima, hata Afrika, hata dunia nzima, inategemea nayo jinsi unavyoset tangazo lako. As long as wale walengwa husika kwenye ule mwezi wakiona ile bidhaa yako, actually lazima watanunua. Lakini pia hata kwa wewe ambaye hauna biashara, hiyo ni business idea nakupa ambayo wengi pengine katika nchi yetu bado hawajaanza kuifanya. Unaweza ukatafuta watu ambao wana print matisheti, kama wafahamu, unaweza ukawasiliana nami inbox, nitakuunganisha nao kwenye WhatsApp, namba ambayo nimeweka kwenye description hapo, na kupatia namba zao husika. Lakini ukishakuwa umewapata wale watu ambao wana print matisheti, una print matisheti ya birthday ya style tofauti tofauti yale, yani hivyo mwisho wa siku inakuwa ni biashara yako, unauza mtandaoni. Ni biashara ambayo unaweza kuanza bila mtaji mkubwa sana, ni wewe tu kujiposition na kujua jinsi namna sahihi ya kuseti haya matangazo ya sponsored ads. Mfanya biashara ya pili ambaye anaweza akafanya hii biashara ya kutarget watu wanaofanya, watu ambao wanaadhimisha sikukuu zao za kuzaliwa ni mfanyabiashara anayedili na mambo ya saluni. Si mnajua birthday za siku hizi watu wanafanya party. Kwa katika kufanya party mtu lazima apendeze. Kwa lazima apendeze, lazima afanyeje? Ataingia saluni. Kwa hiyo unaweza na wewe pia unayefanya biashara ya saluni ukatarget walengwa hao, kwa sababu tunasema watu hawaendi saluni tu kila siku, watu mara nyingi wanaenda saluni mpaka kukiwa kuna event maalum. Kwa hiyo mtu kama ni siku yake lazima ataenda saluni afanye makeup, afanye nini na kadhalika. Mtu wa tatu wa muhimu ambaye anaweza akafanya biashara kwa hawa walengwa ambao wanakuwa wanaadhimisha hizi sikukuu za happy birthday ni mfanya biashara ya keki. Nimeweka mtu wa tatu. But huyo mtu wa tatu angeweza kuwa hata wa kwanza keki. Unaposikia tu birthday unasikia twende tukale keki, twende tukale keki hiyo. Kwa hiyo wewe mfanya biashara ya keki, kama unapika keki, usitegemee kuuza keki mpaka pengine iwe harusi. Naona wafanya biashara wengi mtandaoni wanauza keki lakini wanauza randomly tu. Yaani mimi kwa mfano mimi nimezaliwa mwezi Aprili, lakini nakutana na sponsored ads za watu wanaojitangaza kuuza keki karibia kila siku. Sasa watu kama hao manake walistahili waione video hii, manake hawafahamu jinsi ya kutarget walengwa wao. Kwa hiyo kama mtu anauza keki itakuwa ni rahisi kabisa, na uzuri kwenye kutarget option ya birthday, unaweza kama utarget mtu mwenye birthday ndani ya wiki hilo, mtu mwenye birthday ndani ya mwezi huo. Kwa hiyo ile inakuwa ni rahisi. What if, na mara nyingi kwa asilimia kubwa mtu akiwa na birthday wiki hiyo huwa anajua kabisa wiki hii nina birthday, na huwa anaanza maandalizi kwamba keki itapata wapi. Anaingia mtandaoni ana search, labda anaandika cakes, angalia sijui nani pengine ana keki nzuri, bei nzuri, vitu kama hivi. Sasa wewe mfanya biashara ya keki, ukitega mitego yako pale, itakuwa rahisi kumnasa yule mtu mwenye birthday, weka order kwako ya keki. Lakini pia unaweza ukauza keki, ukauza matisheti wewe mwenyewe tu, ikiwezekana ukauza na vitu vyote ambavyo mtu anaweza kanunua, yaani unakuwa ni full packed kwa ajili ya hizo shughuli. Na kwa nini tunasema inawezekana? Kwa sababu shughuli za birthday ni watu wanaziadhimisha kila siku. Yaani kila siku ukiingia kwenye WhatsApp status watu wanapost birthday. Ukiingia Facebook na usiseme, kwa siku unakuta watu 10, 15, 20, au ni marafiki zako tu. Sasa achilia mbali watu wengine. Kwa hiyo kwa siku unaweza kukuta kuna watu karibia 100 wanaadhimisha birthday. Sasa wewe ukitumia strategies ambazo nitakufundisha kwenye hii video, yes, lazima utafanyaje? Utatengeneza mauzo, utatengeneza pesa. Mtu wa aina ya nne ambaye anaweza kufanya biashara kwa watu ambao wanakuwa wanaadhimisha birthday ni muziki. Muziki nadhani nafahamu mambo ya party, muziki. Mtu wa tano, mtu ambaye anakodisha viti, maturubai, anaweza kufanya pia matangazo ya style kama hii ya kutarget walengwa kwenye birthday. Lakini mtu wa sita tunasema watu wa msosi. Yes, watu wanafanya party, lakini mwisho wa siku lazima Kuna msosi na vinywaji au bites. Kwa kama unadili na hivyo vitu, ya hiyo ni fursa kwako. Kwa kutumia video hii hapa nitakufundisha kitu ambacho kitakuwa msaada kwako kwa kupata walengwa wa kuweka order za msosi ikiwezekana karibia kila wiki, mambo ya catering hayo, lakini pia kuweka order ya vinywaji. Kitu cha saba ni kumbi. Ni kumbi. Unajua kumbi, party lazima party zinakusanya watu, kwa hiyo lazima kuwe kuna ulazima wa kuwa na ukumbi. Na unaweza usiwe kumbi in size, siku zote watu wamekuwa developed, unaandaa tu stage sehemu, kuna kumbi zile movable, mtu anatengeneza maturubai yako unapamba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza tangazo lako la specialize kwamba kama birthday yako itachukua watu 10, gharama shilingi 30,000 kukodisha ile dude. Na gharama kama utachukua birthday yako itachukua watu 25, bei ni hii hapa, una specify mle. Lakini pia kazi nyingine tunasema OMC, MC. Kwa hiyo wewe ukijikuta wewe ni MC, unaweza MC usisubirie mpaka watu wafunge ndoa au wafanye send off. Hapana. Unaweza ukawa unajitangaza mtandaoni kwa kutarget hii option ambayo nitaenda kukuonyesha kwa wale walengwa wa happy birthday. Na mwisho wa siku ukajikuta kila wiki mzee unakuwa una kazi, unapata kazi. Unapost kazi zako, unaambia bwana, mimi kwa mtu mwenye birthday labda nitafanyia party yake kwa bei ndogo tu 30,000. Sasa ndugu yangu umepata 30 ya bure bure, unadhani ni hela ndogo yenyewe hiyo? By the way ni hela kubwa. Lakini mtu mwingine, mtu wa tisa ambaye anaweza akatumia hii option ya kutarget hawa watu ambao wanakuwa na sikukuu za happy birthday ni tunamuita event organizer. Yes, event organizer. Wewe unajitangaza, unamwambia bwana wewe kama una birthday, wewe nikabidhi, niambie tu bwana, mimi nina budget hapa. Mimi nitakuletea mtu wa mapishi, nitakuletea mtu wa picha, nitakuletea mtu wa muziki, nitakuletea mtu sijui wa saluni, nitakuletea mtu wa keki. Wale watu unapowaleta, kumbuka wale watu watakuja watalipwa, lakini katika kulipwa kwao wewe unapata commission. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuwa event organizer, basi unaweza kufanyaje? Ukafanya biashara na watu wa keki. Lakini mtu mwingine, mtu wa mwisho wa 10, japo sio wa mwisho, wapo watu wengi sana. Kuna watu wa picha, kuna watu wa mapambo, kuna watu wa mambo ya kutengeneza videos. Hawa ni watu wote ambao wanaweza katika kujitangaza, wasitangaze tu kazi zao kama jamani tunapiga picha kwa bei poa. Hapana, wanaweza katarget moja kwa moja tangazo lao linalenga wale watu wa birthday. Kwamba bwana, tunakupiga picha katika birthday yako. Sisi ofisini kwetu kuja picha huwa tunapiga labda pengine picha 3 kwa shilingi 5,000 au pengine picha 5 kwa 10,000, lakini kwenye shughuli ya birthday yoyote ambayo inafanyika wiki hili hapa tutakupiga picha kwa shilingi 7,000 tu. Ndugu yangu, yani huwezi ukakaa ofisini kizembe, lazima order zitakuja tu. Sisi tumelala. Zipo kazi nyingi, zipo kazi nyingi sana, au zipo biashara nyingi sana ambazo unaweza ukatarget watu wa birthday na ukajikuta karibia kila wiki unatengeneza pesa. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba happy birthday ni shughuli ambazo zipo kila itwapo leo katika nchi ya Tanzania, katika dunia kwa jumla, kwa sababu kila siku watu wanaadhimisha sikukuu zao za kuzaliwa. Sasa moja kwa moja nikakuonyeshe jinsi gani unaweza ukatarget hawa watu wanaokuwa wanaadhimisha hizi sikukuu za birthday. Nitatumia option ya kukuonyesha kwa kutumia kompyuta, lakini kwa kuwa wengi mnaonisikiliza unatumia simu, nitakuonyesha kwenye option ya simu, lakini moja kwa moja nitaenda kuongelea kwa undani zaidi nikiwa ndani ya kompyuta. Sasa basi, unafungua Facebook Ads Manager yako, na nadhani kama hufahamu jinsi ya kutumia Facebook Ads Manager, hakikisha hapo kwenye description umefungua hapo chini kuna video nimekuwekea imeelezea jinsi gani unaweza kutumia Facebook Ads Manager. Kwa hiyo kama huwezi, utafungua hapo, utaitazama hiyo video kisha utajifunza. Kwa hiyo mimi hapa nitaenda haraka haraka. Ukishakuwa umefungua Facebook Ads Manager, utachagua picha yako au video yako. Baada hapo, let's say mimi ndio nimechagua hii hapa, utaenda sehemu pa kuandika caption, maelezo yote, headline, lakini pia call to action, watu wapige simu, watu walini mo, watu wafanyaje, watu wa book order na kadhalika. Nishaelezea kwenye hiyo video ambayo nimekwambia kwenye description hapo chini. Placement ishakuelezea. Utaenda kwenye audience. Ile lengo langu ni kukimbiza nikupeleke kwenye nini? Kwenye audience. Kwa hiyo ukishafika kwenye audience moja kwa moja utakuja hapa create new audiences. Kwa hiyo kwenye create new audiences utaipatia audience yako ni jina hapo, lakini pia itategemeana sana biashara unayofanya. Itategemeana na biashara unayofanya. Let's say mimi hapa, kama unafanya biashara ya picha au biashara ya kukodisha muziki, ni vyema uka target maeneo yanayokuzunguka kuliko uka target mkoa mzima, au tuseme uka target nchi nzima, afu hauna uwezo wa kusafiri kwenda kule kupiga picha. Unless otherwise wewe una connection na wapiga picha ule mkoa, unakuwa una sponsor, Lakini unakuwa unajua kabisa pale Dar es Salaam napiga picha labda mimi labda niko Dodoma. Lakini Dar nafahamiana na wapiga picha 10, Mbeya nafahamiana na wapiga picha 20. Kwa hiyo unakuwa unatangaza tangazo, ukipata ofa unamrushia mwenzako kule, mnapeana commission, deal zinaenda kwa staili kama hiyo. Yaani ndio maana ya teamwork. Au ukiwa mfanyabiashara wa t-shirts, unauza t-shirts, hiyo ni fresh, hiyo unaweza ukauza nchi nzima hata nje ya nchi kabisa. Lakini kama biashara ya keki itategemeana na maeneo ulipo. Kuna maeneo mengine unaweza kufanya delivery kwa urahisi, ukampelekea yule mtu, ukamtumia mzigo wake, lakini maeneo mengi yanakuwa ni maeneo yale yaliyokuzunguka. Kwa hiyo uwe makini sana kwenye kutarget location. Kwa hiyo sasa moja kwa moja baada ya kuwa umeshajaza hivi vitu vyote, umechagua jinsia hapo, umechagua miaka labda pengine miaka 18, unataka uhudumie vijana vijana zako, pengine bidhaa zako unazouza ni za vijana vijana, sio za wazee. Wazee labda umetarget suti nini vitu kama hivyo, vijana vijana unaweza kama target labda t-shirt vitu kama hivyo, mapambo mapambo, vitu vya watoto toto, wewe inategemeana na wewe una target umri gani. Unaweza kutengeneza matangazo hata matano tofauti ya birthday. Mwingine ukaamua bwana, mimi hapa labda pengine kwenye miaka 18 hadi 35 ni target vijana. Alafu tangazo jingine ukaamua target nini? Target wazee labda pengine kuanzia miaka 40 kutokana na bidhaa ambazo unakuwa unaziuza. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa moja kwa moja unaenda penye detailed targeting. Penye detailed targeting unafungua pale palipoandikwa include people who match. Moja kwa moja unashuka pale chini palipoandikwa browse, alafu utaenda reach people based on their education, employment, household and lifestyle details, au kwa lugha rahisi tunasema unaenda penye demographics. Utafungua hapo. Ukifungua kwenye demographics hapa, moja kwa moja utaenda palipoandikwa life events. Haya, sasa ukifika kwenye life events, ili uweze kutarget walengwa kwenye birthday, kuna option mbili. Option ya kwanza ni date of birth demographics, option ya pili ni friends of demographics. Sasa kwenye simu ukifungua kwenye date of birth demographics hapa, moja kwa moja utakutana na month of birth na upcoming birthday. Sasa kwa mfano kwenye PC utajua kuona hii upcoming birthday, wanakuambia kabisa kwenye PC kwamba ni watu ambao wana birthday siku 7 zinazokuja, lakini bado wamekwambia upcoming, kwa hiyo huwezi kujua ni upcoming lini. Na maana huwa nashauri sana watu jifunze pia kuseti matangazo kwa kutumia browser ya Facebook au pengine kwenye laptop au kompyuta yako. Lakini hapo juu pana month of birth, life events. Kwa hiyo kuna watu waliozaliwa mwezi Aprili, lakini kuna watu waliozaliwa mwezi Agosti na kadhalika. Kwa hiyo kama wewe matangazo yako una uwezo wa kuseti matangazo ya karani mwezi mzima, unakuja kwenye hii option. Unaandika labda birthday in January. Labda mimi naongea video huu ni mwezi Februari. Kwa hiyo labda mwezi Februari najua ndio umeanza. Kwa hiyo nitaset tangazo langu hapa mwezi au mwezi Machi tuseme ndio umeanza. Nitakuja hapa birthday in March. Tamaki hapo. Alafu mwisho wa siku narudi nyuma. Kitu tumeelewana mpaka hapo? Haya. Kwa hiyo hiyo ni option ya kwanza nilipokuambia hapo kwenye date of birth. Option ya pili unakuja friends of demographics. Sasa hapa itategemeana pia bidhaa gani unauza. Kuna bidhaa ambayo unayouza unamlenga mhusika moja kwa moja, lakini kuna bidhaa nyingine unayouza unawalenga marafiki wa mhusika. Kwa mfano bidhaa ambazo unaweza ukawalenga marafiki wa mhusika, kuna bidhaa kama keki, kuna bidhaa kama zawadi zawadi, gift, sijui saa, sijui nini. Yaani biashara ni nyingi. Kwa hiyo utakuja pale kwamba friends of many, labda marafiki sasa wa kiume. Marafiki wa wanaume wenye birthday miaka 0, siku 0 hadi siku 7. Lakini pia siku 7 hadi siku 30. Lakini pia birthday month, kwamba marafiki friends of people with birthday in month. Kwa unaweza kamaki hapa au in a week. Na kuna option zote kwamba marafiki wa kiume, marafiki wa kike au marafiki tu kwa ujumla wao. Sijui unaelewa? Kwa hizo ni option zote ambazo unaweza ukazijaribu, mwisho wa siku ukaziangalia zinafanyaje kazi. Sijui tumeelewana? Labda kwa haraka haraka pia nikakuonyesha kwenye kompyuta pia jinsi gani unaweza uka target hawa watu kwa staili kama hii. Kwa hiyo kwenye kutarget kwenye kompyuta moja kwa moja utakuja kwenye create tu hapa. Utaandika hapo labda traffic yako, labda birthday, kampeni, tangazo, hadi sasa tutaandika hapo, add utaandika, utacontinue. Moja kwa moja utakuja hapa penye nini? Sitaki kuelezea kwenye mambo mengi na nakupeleka moja kwa moja kwa sababu ni vitu rahisi vinavyoeleweka. Utakuja pale palipoandikwa detailed targeting hapa. Bonyeza edit. Kisha kuja kwenye edit.
Utakuja hapa penye browse, utakuja demographics, utakuja life events, utakuja hapa kuna birthday na friends of. So kwenye birthday hapa kama nilivyokuambia kule mara ya kwanza kuna birthday month, utaamua wewe kwamba tangazo lako na seti, kama una seti linaruka mwezi mzima basi unakuja tu birthday March hapo, wewe kupigiwa tu simu, tumeona umejitangaza unapiga picha kwenye ofa ya birthday. Picha 5 sijui 7,000, naomba uje. Unaenda. Yeye unafanya nini? Unaenda. Sijui tumeelewana guys. Yes. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni fursa kwako, hata kama hupati fursa unaweza ku collaborate na wale pengine watu wa muziki, watu ma DJ, ma MC, unawaambia bwana, vipi nikipata birthday nikikuunganisha mchongo utanipa commission kiasi gani? Na bei zako ni zipi? Basi sema bwana, mimi bei zangu za MC ni 50,000. Unaambia basi kwa mimi nikipata birthday wewe unanipa 15,000 fresh fresh. Kwa hiyo inakuwa ni magoli, unakuwa mjanja mjanja. Sawa ndugu zangu, siku hizi mtandaoni ni ujanja tu, mtu unatengeneza hela, maisha yanazidi kusonga. Kwa hiyo option ya kwanza ni hiyo birthday. Ya pili, hapo hapo kwenye birthday kuna upcoming birthday, nadhani nishakwambia. Sasa ukigusa hapo kwenye upcoming birthday, unaona kabisa hapa imekwambia life events, birthday, upcoming birthday. Wanakwambia people who are going to have their birthday within 1 week. Kwa hiyo watu ambao wanaenda kuwa na birthday. Kumbuka wakati watu unajisajili Facebook au Instagram, zile taarifa zote unakuwa umezijaza kwamba mimi bwana tarehe yangu ya kuzaliwa ni tarehe fulani. Kwa hiyo zile zote watu lazima watakutana tu na tangazo lako kwenye hilo eneo ambalo unalitarget. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nimeseti upcoming birthday kwenye hii wiki, afu ukiangalia huko juu labda nimetumia dola ngapi? Dola 20. Maana watu watakao click link either kwa kupiga simu au kuja WhatsApp ni watu karibia 300 na hadi 896. Ndugu zangu, nitawanyika tena biashara ngumu. Utakuwa umejitakia wewe mwenyewe. Haya. Option nyingine ni hii hapa. Ipo chini hapa hapa. Hapa friends of swala lile kwamba friends of men with birthday 0 to 7 days, friends of men with birthday. Unaziona option zote hizi hapa. Utaangalia wewe tangazo lako unaseti kwa style ipi. Ndugu zangu, mimi sina mengi. Fanya biashara ya keki mpo, nishawasaidieni hapo. Hizo ndio deal zenu hizo. Keki watu hawali kama mikate. Keki zinaliwa kwenye shughuli maalum. Shughuli za mambo ya engagement. Sasa ukiangalia kwenye jamii zetu, harusi sio kwamba ni kila siku. Harusi kwa miezi mitatu minne inaweza kuwa harusi moja. Lakini birthday zipo kila itwapo leo. Kwa hiyo unaweza kupiga order za keki za 30,000, 40,000, 70,000, 100,000. Yaani karibia kila wiki keki mbili tatu, mbili tatu zinakuwa zinatoka. Hautaishia kwa maskini. Nadhani nitakuja kuandaa video nyingine pia ambayo nitaelezea kwa kina kabisa jinsi gani mfanyabiashara ya keki unaweza ukafanya biashara mtandaoni. Kwa video naomba niishie hapa. Hakikisha umelike video hii kama umepata kitu, lakini pia comment chochote kama umepata kitu, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video mpya kila nikiposti kwenye chaneli hii. Asante.